Bwana Yesu asifiwe. Mguse mwenzako mwambie Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tuliopewa kibali. Kuna wengine kibali hiki hawajakipata, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mbona mmekaa kinyonge? Hizi ni sauti kweli? Bwana Yesu asifiwe. Pia nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kilichopangwa na Mungu mwanadamu hata aingilia hawezi kukipangua, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 30 na ngapi? Na moja. Unaweza ukaniambia umetoka nyumbani muda gani ukaja kwenye ibada? Enjo, nyumbani umetoka saa ngapi? Katibu. Saa ngapi? Umetoka nyumbani saa 3. Joina, umetoka nyumbani saa ngapi? Saa 3. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa ngapi? Msijifanye kama vile hamna simu. Saa 6 kasoro. Leo tarehe ngapi? 31. Kuna saa 3 nyingine? Kuna saa 3 nyingine itakayojirudia 2023. Tarehe ya leo. Ipo? Haipo. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Kuna wengi hawakutegemea kufika tarehe ya leo. Kuna wengi walitamani nafasi. Muda ulionao sasa hivi kuna ambao wanautamani. Lakini wewe umeipata hii nafasi. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Leo ndo siku ya mwisho. Haitakairudi nyuma, haitakaitokee tena. Kuona wewe tarehe 31 mwezi wa 12 2023 imekukuta uko kanisani. Kwa hiyo katika historia yako 2023 mwezi wa 12 umekukuta ukiwa wapi? Kanisani. Wengine imewakuta wakiwa guest, wengine wakiwa bar. Historia yako unaitengeneza wewe mwenyewe na Mungu wako. Tunaelewana wapendwa? Kwa maana kwamba ukijua kwamba hii tarehe haitakai rudi nyuma tena, haitakai rudi nyuma tena, kwamba kumbe na Mungu akisema huu muda uliobaki anaweza akanichukua, uwezo huu anao. Uwezo wa kukubakiza hapa anao. Kwa sababu maamuzi yake hakuna wa kuyaingilia, hakuna wa kuyapangua wala wa kuyajadili, kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi kuu, hakuna mwingine. Yeye ndo top, ndo mwanzo na mwisho. Mwingine siku inapita hata kumshukuru Mungu hakuna. Imeenda saa 2, saa 3, saa 10, saa 12, amelala, ameamka. Lakini wewe Mungu amekupa kibali, unapumua, uko hapa leo. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake huu mwaka umeisha, unakuja mwaka mwingine. Ina maana kwamba unatakiwa uvuke mwaka mmoja uingie mwaka mwingine. Unavukaje mwaka? Hapa ndo naanzaga kusikia, oh, mwaka huu Wewe unakaribia kuisha, tunasubiri mwaka mpya, ngoja tuangalie. Yaani kama vile mtu anasubiri matokeo ya, yani amemaliza chuo, unasikia? Anasubiri matokeo yatangazwe. Unasikia? Yaani anasubiri, yani ushasikia, yani mtu kuna uchaguzi umefanyika wa rais, si ndio? Yaani anakaa anasubiri matokeo atakavyotangazwa, ndio mtu anavyosubiri mwaka mpya. Anayemjua Mungu, ambaye hamjui Mungu, ambaye yuko gesti, yuko kwenye kilabu cha pombe, naye anakuwa anasubiri mwaka mpya. Mwingine unamkuta baa, mwingine kanisani, ili na yeye avuke. Alienda kanisani anataka avuke, alienda baa anataka avuke, aliyekuwa gesti anataka avuke. Mungu amvushe nani, amwache nani? Tengeneza mazingira yako ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Somo sio gumu, ni nyepesi. Hapo sijatangaza somo la leo. Hicho ni kidokezo. Ni nini? Ni kidokezo cha leo. Hatujaanza somo kuu. Nitaenda chap. Sitakiwa ishe saa 7 kamili. Masomo yapo mengi, lakini nitaenda faster ili tuwahi kumaliza. Ili mradi kila mtu nitakachofundisha kimuingia akilini. Ili hali akijua kwamba 2023 imeishaje. Kuna wengine mwaka unakaribia kuisha ndo anakimbilia shamba Jumapili. Ndo jembe kama lilikuwa limetundikwa juu ndo analitoa anaenda shambani. Huyo ni mwanadamu. Nakwambia hivi, Mungu akisema ashushe rungu kwamba pa, hakuna atakayesalia hata huyu hata mmoja. Ila wengi hiyo neema bado hawajaipata, lakini wanatakiwa wafanyeje? Waipate. Naomba kila mmoja asimame. Kila mmoja asimame, umshike mwenzako mkono. Maana yake mfanye kama connection hivi. Mshike mwenzako mkono. Uhakikishe kila mtu umemshika mkono. Mtu ana kila sababu ya kuvuka, ila inategemea umetengeneza mazingira gani ya kuvuka mwaka ili uingie mwaka mwingine. Masaa yaliyobaki unaona ni mengi, lakini kwa Mungu haifiki hata sekunde, hata chembe ya sekunde. Akiamua kukatisha uhai wako unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mmoja afumbe macho. Fumba macho. Fanya kama connection. Uliyemshika mkono, aliyekushika mkono. Maombi haya tunayoenda kuomba wakati tunaelekea kwenye neno kuu, ikaiguse familia yako, ikaiguse ndugu zako, kizazi chako, ikaokoe mambo yatakayokuja mbeleni, mbele ya mwaka 2024 na ya tatu, ili hali asikurudie tena. Mwambie Bwana, iwe mwisho ya mwaka 2023, niache huku nianze na mapya. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana, tupe nafasi nyingine sisi wanao. Baba mtakatifu, mtakatifu wa Nazareti, uliyeketi mahali pa juu, mfalme amani. Baba, twasema asante siku ya leo, Jumapili ya leo tarehe 31, mfalme amani. Mfalme amani haitakai jirudie tena. Ni tarehe ya mwaka 2023, mfalme amani, Baba mbinguni. Baba, tumejitambua tuna makosa, mfalme amani. Tumejua tumekutenda dhambi, Baba mfalme amani. Ila wewe ni mwingi wa rehema, mfalme amani. Unasamehe dhambi, mfalme amani. Mtu akitubu samehe dhambi zake, mfalme amani. Baba, angalia wanao wako mbele zako, mfalme amani, Baba wa mbinguni. Wamekuja mbele zako, mfalme amani. Leo mfalme amani, hawajataka iwakute sehemu yoyote, ila wamesema Baba, sisi tunakuja madhabahuni pako, mfalme amani, tukalijue neno la leo, mfalme amani, la kufunga mwaka 2023 na kuleta 24, mfalme amani, Baba wa mbinguni.
Baba, wengi wao walikutana na misukosuko, mfalme amani. Wengi wamelazwa hospitalini, wengine wameumwa, mfalme amani, hawajaweza hata kuamka vitandani. Lakini sisi Baba tunapumua amani, Baba mbinguni. Baba, sifa na utukufu tuwakurudishia wewe, mfalme amani, Baba mbinguni. Baba, tuvushe 23, tupeleke 24, mfalme amani, mfalme amani, Baba mbinguni. Baba, kupitia mapenzi yako Baba, mfalme amani, tuvushe mfalme amani vingine, mfalme amani, tuvushe tuweke viwango vingine. 2023 Baba, ingalikuwa wengine ilikuwa ngumu, mfalme amani, ile 24 mfalme amani, Baba mbinguni, ikawe nyepesi, mfalme amani. Baba, kwa jina lako takatifu, mfalme amani, mfalme amani, Baba mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza, tunasema asante, uinuliwe siku zote, mfalme amani, watu wa amani. Mikono walioshikana, mfalme amani, ni sala ya kusalenda mbele zako, ikakomboe vizazi, mfalme amani, vizazi vyao, ndugu zao, wazazi wao, familia yao, ndoa zao, mfalme amani. Baba, tunakusihi, tunakutukuza Baba, tunapoanza ibada ya leo, mfalme amani, Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako, tunanyenyekea Baba, tulinde Baba, tutie nguvu, tuepushe na nia mbaya za watu, nia mbaya za wachawi, nia mbaya za kila aina, kwa jina lako takatifu, mfalme amani. Kama kuna mapando ambayo hujapanda Baba mbinguni, lazima yakang'olewe kwa jina lako takatifu Baba. Baba, tunakusihi, tunakutukuza, tunakutumaini wewe, tukinge na mabaya na maadui, tuepushe na ajali na vifo, mfalme amani. Masaa yaliyobaki kwa mwili wa binadamu, kwa macho ya kibinadamu yanaweza kaona ni mbali, lakini katika ulimwengu muda mfupi ni hamna hata chembe ya sekunde, mfalme amani, unaweza ukafanya lolote. Ila Baba, tunakurudia wewe, mfalme amani, tulinde Baba, tutie nguvu katika nuru zako na baraka zako, mfalme amani, zikaturudie sisi watoto wako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina. Ushikane mkono hivyo hivyo, usiachie. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa mbinguni Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu
duniani kama huko mbinguni. kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu Amina.
na hata milele.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni.
Riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu
na yule mwovu, na hata milele. Amina. Mpigie Bwana makofi. Mchapie makofi. Haleluya. Haleluya. Viti vya mbele ni muhimu. Kiti cha mbele ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama ulikuwa na moyo wa kinyonge, ruhusu nafsi yako iutoe. Mkaribishe Roho Mtakatifu, mawazo yako yawe kanisani. Wangapi wana smartphone hapa? Kama una smartphone, nyosha smartphone yako. Nyosha. Mwenye smartphone ashushe. Nyosha, nyosha, nyosha. Wenye smartphone. Haya, sawa. Naomba uingie kwenye simu yako. Sio kuona mtu anashusha hivi ili awashe data, sivyo? Sasa hapo kuna sehemu imeandikwa, kuna sehemu ina nani? Kuna kandege hivi. Naomba ukabonyeze hapo. Maana ukiwa unasoma Biblia, wengi tunatumia Biblia za simu. Shusha, afu ubonyeze hapo kandege hapo, ka helicopter. Kabonyeze. Bonyeza. Tayari. Nikisema unipe simu yako, huo umebonyeza. Sawa? Maana hapa tunaenda katika kula mwili wa Bwana. Tunaelewana eh? Sasa hapa tunakaribia mwisho wa mwaka. Mtu unakuta na simu Nasoma Biblia, message imeruka juu. Oh daddy, nini? Mimi nishafika sui kona ya wapi huko. Kwa hiyo kama ikiwezekana mimi uniagizie boda utanikuta nyumbani. Na kuondoa uweponi. Oh, ile langu niliyokuwa nakudai, sui tutafanyaje na mwaka ndo naishi. Unakuta unatoka uweponi. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo hakikisha hiyo helikopta inashuka. Kwenye viswaswadu kama ukitumia unaweza ukaweka mfukoni ili tuende sawa. Si ndio? Maana huu ni mwaka tunaenda mwingine. Sawa? Katika historia zako za kizazi chako 2023 mwezi wa 12 ulikukuta wapi? Nilikuwa kanisani. Una historia nzuri. Wewe usiangalie uchache wa watu kuja kanisani. Wewe usiangalie mara jirani yangu hajaja, kuna mtu namuonaga hapa anakaaga kiti cha mbele. Wewe usiangalie hayo, kila mtu na ya kwake, kila mtu atabeba msalaba wake. Wewe una wa kwako. Yesu ndiye alibeba msalaba kwa ajili yetu sisi. Akafa msalabani, akateswa, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo wewe huwezi kubeba msalaba wa mwenzako. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana? Huwezi kubeba wa nani? Wa mwenzako. Kwa hiyo utabeba wa kwako. Mamako atabeba wa kwake, babako atabeba wa kwake, mtoto atabeba wa kwake. Tunaelewana wapendwa eh? Kwa naomba sauti ziwe zinatoka. Maana leo yani hautarudi kwenye ibada tena. 2023 labda utarudi kwenye mkesha. Huu ni mkesha, sio ibada. Yenyewe ni ibada, lakini umetengwa kama nini? Mkesha wa kusubiria 2024. Sio ibada ambayo ilitakiwa uwepo kwenye ratiba ya kwenda au haupo. Kwa maana kwamba hii ni ibada maalum. Hata kwenye somo unaweza ukaandika ibada maalum, maana unaweza kusema haitakaa itokee. Somo kwenye daftari, Biblia yako andaa. Somo la leo, vuka na umiliki, ndio somo la leo. Vuka, kila mmoja ameandika vuka na umiliki. Umeandika wapendwa? Kwa nini tunasema vuka na ufanyeje? Na umiliki. Unavukaje? Je, unamilikije? Utamiliki kabla hujavuka? Hakuna. Lazima uvuke ndio ufanyeje? Ndio umiliki. 2023 lazima uvuke ndio uende ukamiliki yaliyoko 2000 na ngapi? Na 24. Tunaelewana? Vuka na ufanyeje? Na umiliki. Nani anaweza akaniambia nini maana ya kuvuka? Yaani wewe unaelewa nini mtu akikwambia kuvuka? Mapendo, maana ya kuvuka au wewe unaelewaje maana ya kuvuka? Karibu katibu.
Kuvuka ni kwenda mahali penginepo. Kuvuka ni kwenda mahali penginepo.
Kuvuka ni kwenda mahali penginepo. Asante. Kuvuka maana yake ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaelewa wapendwa? Nilikuwa hapa, sasa hivi nilikuwa Chioni, navuka naelekea Jamaika. Umefanyaje? Umevuka. Maana eneo lilotoka linaitwa wapi? Chioni. Umevuka mipaka ya Chioni yote, umeenda mipaka ya wapi? Ya Jamaika. Umetoka 23, umeenda wapi? 24. Umefanyaje? Umevuka. Je, unavukaje?
Kuvuka kwenyewe, jiandae, fanya maandalizi, kuwa tayari kwa mapokeo utakachokipata ili ufanyeje? Uvuke. Ni kama mtu anaenda vitani. Mtu akienda vitani lazima aende kumkabili adui, si ndio? Manake anamfuata nani? Adui. Atavuka kwenye maeneo yake aende maeneo mengine ambako adui yupo, anamfuata kule. Lazima ubebe silaha ya kujihami, kama ni bunduki, bastola, mishale, panga, kwa ajili ya kumkabili nani? Adui. Na wewe lazima ujipange, ubebe ulichonacho ambacho unajihami, uvuke kutoka 23 uende wapi? 24. Huwezi kwenda mikono mitupu.
Amen.
Haleluya. Ulikuwa una Biblia 2023, lakini 24 lazima uinunue Biblia.
Amen.
Tunaelewana wapendwa? Hey. Sio unavuka vuka tu, eh? Bora iende. Piga matanga yaende mashariki, twende. Yaende kusini, twende. Kwenye joto nimo. Kwenye baridi nimo. Imenyesha nimo. Jiandae wewe kama wewe. Kuwa na silaha yako. Yesu anarudi tuseme pa. Una nini? Mimi na nguo zangu tu ndani za kuvaa. Huyo sio wangu. Una nini? Nina Biblia yako hapa kama alama na ishara ya kukutumikia Bwana. Si ndio? Hiyo ndo kuvuka. Miliki sasa. Umeshavuka. Miliki. Haya, maana ya kumiliki. Au unaelewa nini maana ya kumiliki? Wapendwa, tuchangamke. Yaani ibada ya leo hii nitegemea watu nyuso ziwe za furaha, ziwe za kuchangamka, ili mradi yani ujue kwamba hapa naelekea mwaka nini mwingine, navuka, nimeshavuka na miliki. Maana ya kumiliki, au unaelewa nini maana ya kumiliki? Katibu.
Kumiliki ni kutawala mazingira ambayo nimeyafikia.
Na?
Kumiliki ni kutawala mazingira niliyoyafikia.
Uliyoyafikia. Asante sana. 2023 ulikuwa una kiwanja, lakini malengo yako ikifika 2024 upate nini? Kiwanja. Kwa maana kwamba ukitoka 23 unaenda 24 ukanunua kiwanja. Maana yake wewe umemiliki. Pigia Bwana Yesu makofi. Hey, wewe umefanyaje? Umemiliki. 2023 ulikuwa hujaoa, 24 ukaoa. Umefanyaje? Umemiliki. 23 ulikuwa una mtoto, 24 una nini? Una mtoto. Maana yake umefanyaje? Umemiliki. Si ndio? Hey, shika ulichonacho. Maana kuna kitu umeongeza. Hata kabla ya 22 kwenda 23 kuna kitu ulikuwa hauna, lakini 23 mwaka mzima kuna ambaye hajapata chochote. Hata nguo ya 500 alinunua. Maana yake umefanyaje? Ulimiliki. Tumeelewana wapendwa, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Usichoke. Kwa kuwa tayari nondo tupeane, mwaka ndo bora Mungu alitujalia ili kanisa lina vijana. Kila mtu ameandika somo la leo. Haya. Funua Zaburi 66 mstari wa 6.
Zaburi 66 mstari wa 6. Aliyepata anisomee.
Neno la Mungu linasema, Zaburi 66 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walipovuka kwa miguu, huko ndiko mlikofurahia. Mstari wa 7. Akatawala kwa uwezo wake milele, macho yake yakaangalia mataifa wasio wakajitukuza nafsi zao.
Hapo hapo, hapo hapo. Aligeuza nini? Aligeuza bahari ikawa nchi kavu. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu. Watu wakafanyaje? Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu, huko ndiko mlikofurahia. Huko ndiko. Kwa hiyo na wewe 2023 utavuka, utaenda 24, utavushwa na utafurahia huko. Pigia Bwana makofi. Utafanyaje? Utavuka. Wewe sio wa 23, hivi sio viwango vyako. Wewe ni wa kwenda wapi? 24. Maana ameshatuambia utakuwa na helikopta, utakuwa na gari, utakuwa na toyo, lakini utafanyaje? Utavuka. Na akasema hapa, atawala kwa uweza wake milele, macho yake yanaangalia mataifa wasio wajitukuze nafsi zao. Kumbe nitavuka, nitatawala, maana yake nitamiliki. Kutawala ni nini?
Kumiliki,
Hey. Hata rais akiingia madarakani, rais wa nchi ile fulani ndiye anatawala. Maana yake wewe anakufanyaje?
unamiliki.
Anakumiliki. Anaweza kutunga sheria fulani ikapitishwa, bila yeye haiwezi kupitishwa. Maana yake ameshafanyaje? Ameshakumiliki. Na Mungu ndo alipo kakuleta duniani umtumikie, ufanye anachokitaka yeye. Tunaelewana? Wewe ni mali yake.
Amen.
Wewe kashakumiliki. Kuna aliyejua kwamba atazaliwa?
Hapana. Hapana.
Sasa kuna aliyejua atafika tarehe ya leo tarehe 31 ulivyolala usingizi wako fofofo usiku? Yupo huko ng'ambo nyingine. Kwa hiyo kashakumiliki. Kwa hiyo na wewe lazima uvuke, kwa sababu Mungu kashafanyaje? Kashakumiliki, kakupa kibali cha kutawala. Umetawala. Lakini yeye lazima afanyeje? Kumiliki. Hey. Ndio maana hapa nilikuta kauli mbiu nzuri sana. Usikae kinyonge, Mungu yupo. Takaje kinyonge mbele za Bwana?
Amen.
Kwa kitabu cha Kutoka. Kutoka 10 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, ndipo watumishi wa Farao wakamwambia mtu huyo atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao wakamtumikie Bwana Mungu.
Hapo hapo, ishia hapo. Wapeni hawa watu ruhusa wafanyeje?
Waende
Waende zao. Wanangu wa The Dreamers, Mungu anasema hawa wape ruhusa wanangu waende zao. Unaielewa kweli hapo? Endelea.
Nasema hivi, wakamtumikia Bwana Mungu wao. Utajapotambua bado kuwa Misri imekwisha badilika.
Manake Misri imeshafanyaje? Na Mungu anajua. Ndio maana anasema hivi, wewe 23 sio viwango vyako, 23 imeshaharibika, manake wewe ni wa kupiga mguu hatua na kwenda wapi? 24. Haleluya. Hey! Sio viwango vyako kubaki 20 ngapi? 23. Viwango vyako ni vya kwenda 20 ngapi? 24. Mstari wa 8.
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda?
Hebu rudia mstari.
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda?
Hapo hapo. Watoto wa The Dreamers, 23 sio yenu, nenda 24 mkamtumikie Bwana. Unaelewa Biblia hapo? Lakini nani watakao kwenda? Umeshavuka, umeshapewa mamlaka ya kumiliki. Lakini nani atakaye enda? Upo tayari kwenda 24?
Amen.
Uko tayari kwenda 24?
Amen.
Nenda. Na umeshapewa ruhusa. Ni kama mtoto amelala hapo usingizi, akishtuka tu. Niambia nilale saa 9, nimeamka saa 12. Sasa bi mkubwa hapa akaniambia nenda unakotaka. Ukazurure, iwe chioni, iwe zuzu, mnada mpya, nenda. Maana umeshapewa nini? Fursa. Ni kama mbuzi aliyefungwa sehemu, kama ana njaa hajapata chakula toka asubuhi. Akitoka kwenye kamba hiyo spidi 100 hiyo. Kama kuna miogo ya mtu, mahindi ya mtu yameenda. Unaona? Kwa sababu anakuwa na kiu ya njaa. Unaona? Ni kama wewe umesharuhusiwa, nenda ukamtumikie nani? Bwana. Yaani njia hii hapa nyeupe. Wapendwa, kwa maisha haya duniani hakuna ambaye atatoka mbinguni kuja kukuelekeza kwamba hiki imeenda hiki wala ni hapa hapa, lazima kila kitu ufanyeje? Ukijue hapa hapa. Haya, mstari wa 10.
Mstari wa 9.
Wa 9, yes.
Neno la Mungu linasema, Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na
Musa akasema nitakwenda na vijana wangu wa The Dreamers. Haleluya.
Amen.
Nitakwenda na vijana, sio wazee. Nitaenda na nani? Na vijana. Ndio wote tuko hapa vijana tu.
Amen.
Mwache Mungu aitwe Mungu. Ana lake jambo.
Amen.
Ana lake jambo. Sasa we maisha ya ujana ndio ende ukayapeleke kwenye uzee, na uzee ukaulete uwe ujana. Maana hapo umeshatamkiwa tayari. Ya unatafuniwa wewe ni kufanyaje? Kumeza. Kumeza. Haya, endelea.
Na wazee wetu na wana wa binti zetu
Na wazee
na wana wa binti zetu
na wana wa binti zetu. Kumbe hajamwacha nyuma.
tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu.
Tutaenda na kondoo zetu. Manake na mifugo yako, viatu vyako, nguo zako, mke wako, mtoto wako, kizazi chako.
Unaona? Somo linakuingia kichwani.
Amen.
Endelea.
Kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mstari wa 10.
Hapa. Kwa sababu imekupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Sasa unadhani sikukuu ni ipi? Kwenda kulewa. Nataka kulewa, lewa, unalewa. Kwenda gesti. Sawa. Kumfanyia Bwana nini? Sikukuu. Ndio hii siku ya leo tarehe 31 ndio sikukuu. Amen. Amen. Mpo au umelala? Endelea hapo 10.
Nasema hivi, lakini akamwambia, Ewe Bwana, ewe Bwana awe pamoja nanyi kama mlivyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu.
Bwana, Bwana, Bwana awe nanyi. Mtoto wa Zedimazi. Bwana awe nanyi. Umepewa baraka, umevuka 24. Maana yake Mungu kakupa kibali, umeenda kumiliki, kakuongezea na baraka kwamba mwanangu wa Zedimazi hawezi kwenda mikono mitupu. Nampa baraka zangu, Bwana awe nanyi. Piga makofi. Hey! Hey, awe nanyi. Nakumbuka kipindi hapo niko Romani, ile hitimisho. Nimaliza ibada. Wangapi ni Roma? Shai kusalia Roma safi sana. Pale padi akiwa anamaliza. Anasemaje?
Bwana awe nanyi.
Bwana awe nanyi. Nendeni na nini?
Amani.
Na amani. Manake amefanyaje? Yeye kwake amemaliza. Kashakupa umiliki, kashakubariki, nenda kwa nini? Kwa amani. Kuna kamstari hapo chini hapo, kasome hapo.
Mstari wa 11.
Sio 11. Angalieni kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Pana nini?
Uovu.
Nasikia mtu anasema, yaani mimi waga na majaribu. Mimi si waga ya majaribu waga ni ya nini? Umevuka kwa nendeni kwa nini? Kwa amani. Lakini kwenda kwa amani sio kwamba uende ukajisahau.
Amen.
Mungu Yesu mjinga. Sio nini? Unaweza ukapewa mtihani kama wa kukupima. Nendeni kwa amani, lakini angalieni, kuwa makini vijana wa Zedimazi, Kutoka 23, 24, 24 huko kuna nini? Kuna maovu. Utakutana na majaribu. Oh, mwangalie jinsi alivyo, nina nini, najifanya nataka kusali kule, hamna lolote, nini na nini. Na wewe ukiyasikiliza akakuingia akilini, unatoka uweponi. Najiuliza mimi naenda kanisani kufanya nini? Ni mchungaji swali nisema. Umeshatoka nini? Uweponi tayari. Huo ni kama mtihani wa kukupima wewe. Utakutana na walevi, unakuja kanisani na kumwagia pombe. Uovu huo. Ili akutoe kwenye nini? Kwenye reli. Kuna watu waga wanatumwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wanatumwa. Unakuwa kama msemo sana, wewe umetumwa nini? Ametumwa yeye. Unadhani ameagizwa? Katumwa. Kila mtu na nini? Ana mbaya wake. Huwezi kuwa mwema si kwa kila mtu anasema wewe mwema. Wewe nani wewe? Wewe ni malaika? Hakuna. Kwa hiyo maovu kama tunatakiwa ukabiliane nayo, uyaepuke. 2000 na ngapi?
Na 24. 23. Nakusogeza mwaka tena mwingine. Haya, mstari wa tunaenda ngapi?
11.
11. Soma.
Neno la Mungu linasema, sio, enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao wakakuzwa uso kwa Farao.
Hapo hapo. Enendeni nyie mkamtumikie nani? Mtumikie Bwana. Unajua majaribu yapo, vikwazo vipo, sababu zipo, lakini nenda ukafanyaje? Ukamtumikie Bwana bila kujali hizo sababu au kitu ambacho utakutana nacho cha kutoa kwenye reli. Tunaelewa na wapendwa? Nenda ukafanyaje? Ukamtumikie Bwana. Ngine 2023 kama hapa leo usiku leo. Leo wabao watauza. Leo wabao watauza. Maana hapo yani ikishafika saa 6 kamili tu nambani popa anakuwa baada ya janyo. Akishaona yani kuna watu wanajitafutiaga tiketi. Yaani nakwambia hivi, Mungu akisema nishushe rungu pa na ala Dodoma nzima. Na tiketi ya nzima. Yaani kuna mtu anasubiriaga, yani ile sekunda anaisubiri ile igonge saa 6 kamili ile. Ikishafika anaanza ya kwake. Yaani amesahau kwamba na hiyo dakika anaweza kaondoka. Ajui. Achome tairi, aunguze watu, amwagie watu pombe, shangwe ambazo hazina mwelekeo, hazina mbele wala hata nyuma. Hajasema msherekee sikukuu yangu hivyo, utukane watu, udharau watu. Wewe utakuwa hapa kwenye mkesha, utawasikia. Hapo na nyumba ambayo ipigagi muziki, ndio bufa inafunguliwa, inapulizwa nani vumbi iliyoko itoke vizuri. Anatesti, sauti itatoka. Ukimwambia sogea basi kanisani, leo tunamkesha, tukeshe, tukaribishe mwaka 2000 na ngapi? Na 24. Atakwambia nisiende kucheza nyimbo ya Harmonize. Una wazimu nini? Hapa hata useme pala asimame Rose Muhando, pala asimame Diamond. Utakaoenda huku na huku utaangalia idadi. Sebene linalopigwa huku la Mungu na la pagani, uje uone. Huku lazima wafanyeje? Watajaa. Lakini hayo Mungu yote anayavumilia. Unafanya hiki Mungu anavumilia. Sio kwamba wewe ni kiboko au umeshindikana. Hakuna, hujashindikana. Akiamua kusema lala, utalala. Ndio ilivyo. Tunaelewa na wapendwa eh? Bwana asifiwe. Naenda faster, naenda faster. Haya, haya, haya. Fungua Hesabu. Hesabu 32 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, mbona mwavunja mioyo yao wana wa Israeli?
Sasa kwa faida narudia huu mstari uelewe vizuri kuingia akilini. Mbona mwawavunja mioyo wana wa Israeli? Mbona mwawavunja mioyo wana wa Zetimazi? Wasivuke na kuingia nchi hiyo ambayo Bwana amewapa. Mnawazuia kwa nini wasivuke? Kutoka 23 kwenda 24. Mstari wa 8, ndio walivyofanya baba zenu. Kila mtu hapa ana baba, aidha yupo hayupo. Kila mtu ana nini? Hujajizaa wewe. Baba zenu ndivyo walivyofanyaje? Walivyofanya wazazi wetu. Unakuja dunia unajiona nini mimi ndo mimi. Ya unajiona wewe ndo top. Kuna watu hawajuagi yani kwamba yani kuna kitu kinaweza kikatoa. Yakishajiona yuko yani anajiona yeye ndo basi, ndo kitando yeye ndo yani hakuna wakufanyaje wa kumfikia au hamna level kama ya kwake. Wapo aina hiyo. Ndio waliowafanya baba zenu hapo nilipowatuma kutoka Kadeshi Barnea ili waende kuiangalia hiyo nchi, waende kuiangalia hiyo 24. Tunaelewana? Tunaelewana? Hey! Wewe kwani 24 unataka uende uiangalieje? Haya, nani aijuaye kesho yake hapa? Tuma. Unaijua kesho yako? Unajua. Joina. Mama, unaijua? Hujui? Kwa sababu Bwana kashakutamkia waache waende wakaione nini? Nchi yao. Hey, waende wakaione 2024. Umeshapewa kibali, umeshavuka, umeshapewa baraka. Ndio maana hapa nikwambia hivi, vikwazo lazima ufanyeje? Ukutane navyo. Majaribu. Unajua majaribu wakati mwingine akija yanakuweka sawa. Unaelewaga hicho? Jaribu likija linakuweka sawa. Wakati mwingine majaribu sawa, hatuombi atupate, lakini jaribu wakati mwingine mtu linamweka attention. Yaani anajua kuna kitu fulani kinaweza fanyeje. Kuna mtu yani kosa huwezi kurudia mara mbili, kosa si kosa. Kosa ni pale unaporudia nini? Unaporudia kosa. Ukionaga dereva toy anatoka Ima. Wewe unaendeshaga boda? Dennis. Na boda. Unaona boda anatoka jamaa hivi. Anaenda wapi? Chioni. Sasa ile spidi anayotumia unaweza ukadhani kwamba pale atazidi pale. Lakini unasema anasimama pale kama kwa mama Alfa. Ya nini yote? Kunywa mafuta. Unachokimbilia kipo, akifika pale anapaki anatulia. Yaani mpaka naweza akakuchukiza we Tuma, usinunue hata boda. Kama boda zinaendeshwa hivi, asinunui. Kumbe boda ziko hivyo. Ila ni matumizi ya nini? Ya mtu. Ni matumizi ya nani? Nchi umeshapewa, umeshamilikishwa, umeshapewa baraka zote. Nenda. Unaenda unayafanya ya kwako, yani unageuza yale ya Mungu, unaweka upande, unaingiza ya kwako. Biblia mwishoni waga imeandikwaje? Mwisho.
Maneno ya mwishoni.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe
Na
Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina.
Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwa maana kwamba 2023 unatotoka unaenda 24, ukishavuka tayari, maana yake tayari hapo umeshatamkiwa maneno. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Na Biblia imemaliza hivyo. Sasa wewe unayo Haleluya. Kwa hiyo na wewe ni vizuri uingie kwenye nini? Kwenye historia hiyo. Tumefikia mstari upi? Tumeshia mstari wa 7 eh?
Nane.
Eh?
Wa nane.
Wa 8. Sasa hapo tunaruka tunaenda Hesabu hiyo hiyo, Hesabu 3. Hesabu 3. Umepata? Mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, basi vizazi vya Haruni na vya Musa, siku hiyo Bwana atasema na Musa katika milima ya Sinai
Hapo hapo. Usiendelee wala kuongeza. Simama hapo hapo. Basi vizazi vya Haruni na Musa, siku hiyo Bwana alivyosema na Musa katika mlima wa Sinai ni hivi.
hivi.
Tutaenda kuona vizazi. Maana yake yale majina. Haleluya. Vizazi ndo sisi. Shika moyo wako. Shika moyo wako. Vizazi ndo sisi. Kama hujaoa utaoa tu. Kama hujaolewa utaolewa tu. Kama hujazaa lazima utafanyaje? Utazaa tu. Utatengeneza kizazi chako. Ingawa kizazi chako kinaanzia huko wapi? Huko nyuma. Anasema mstari wa pili, sikuchoshi sana katibu wetu. Tena majina ya hao wana wa Haruni ni haya. Majina ni ya haya hapa. Anasema hivi: Nadabu mzaliwa wa kwanza, na Abihu na wa nani? Eleazari na Ithamari. Vizazi vya Zedimazi ni Joina, ni Boni, ni Enjo, ni Ima, Tuma, nini hivyo hivyo. Hey. Si kweli?
Amen.
Ndio hivi yenyewe vizazi. Sasa hapo wewe ndio utaamua utengeneze kizazi gani 2024. Nasikia mtu anasema hiki ni kizazi cha nyoka hiki. Yaani mtu anamtamkia hiki ni kizazi cha ndio vijana sasa hivi. Kizazi Mwambia kizazi cha nyoka. Hapo misemo ndio inaanzaga. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mkunje samaki sio angali mbichi. Mwingine akamwambia, karne hii ya 21 upate mwanamke wa kukupigia magoti, sahau. Ndo vizazi. Ndo nini? Ndo vizazi. Mweza sasa hivi upate mwanaume wa kukuhudumia, hiyo sahau. Unaona? Fanyaje? Sahau. Lakini ni kizazi chako ulichofanyaje? Ulivyokitengeneza wewe. Kitaenda 24 hivyo hivyo au utakibadilisha 23 kabla muda hujaisha, maana nafasi ninayo. Ili 24 niende na kizazi kinachofanyaje? Kinachoeleweka. Studio vipi? Nataka kunitoa hapa. Nisomee mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, hayo ndiyo majina ya wana wa Haruni, hao makuhani waliotiwa mafuta, ambao waliwekwa wakfu ili kufanya kazi ya ukuhani.
Amina. Wewe umewekwa wakfu.
Amen.
Umetiwa mafuta. Umetiwa hapa, hujaja kwa bahati nini? Kwa bahati mbaya. Umeshatiwa nini? Mafuta. Majina ya watoto wa Zedima wamefanyaje? Wametiwa mafuta.
Amen.
Haleluya. Hey, kizazi chako utakavyokiandaa 23 kwenda 24 ni wewe mwenyewe. Kikiwa chema sawa. Kitamaliza 24 safi. Maana hata kikianza 25 kitakuwa safi.
Amen.
Unajua kwanza mwanzo sio nini? Sio ujinga. Kwanza mwanzo sio ujinga. Tunajifunza kutokana na nini? Na makosa. Mwingine anaambia siwezi kurudia matapishi. Ya 23 usiyarudie. Si ndio? Yaache huku wapi? 23. Waachie wengine ambao bado hawajui dunia inaenda wapi. Na dunia sasa hivi imeharibika. Kichwa chini, miguu juu. Ndio nakwambia hivi, Mungu ana huruma jamani. Mungu ana huruma kubwa. Ana huruma kubwa. Ndio maana akaambia wenye smartphone. Leo ukiingia mtandaoni useme nianza kuangalia kitu mtandaoni, kimeumana. Maana yani kuna mambo yanayokuwa yanaendelea, unaweza ukajiuliza, haya mambo yako dunia hii. Kando umeliweka wewe, ulikuwa unapita pale, utakuwa mtumwa, umekutana na kitu. Alafu mtu anafanya mambo ya ovyo, anarusha mtandaoni, si ndio? Alafu huyu mtu bado anapumua. Hata huwezi kukuta anaumwa. Wala anakutwa na mabaya mabaya. Mungu tu amemwangalia. Huyu uzimo au vipi? Mtu anarusha uchafu chafu, afa anaandika usipite bila kucomment, andika asante Mungu. Yaani Mungu anamlinganisha na uchafu wake. Unaelewa? Lakini Mungu bado anampa nafasi nyingine. Labda atajirekebisha. Ndio Mungu wetu. Mchapie Bwana Yesu makofi. Kwa ukiyafanya Mungu anafanyaje?
Anakuhurumia tu. Mtumishi siku moja hapa alituambia kwamba Yuda kosa lake ilikuwa ni nini? Na kutokutubu. Kutubu tu. Zuu, nimekukosea, mimi naomba tu nisamee. Naomba fanyeje? Nisamee. Huu ni mwaka 2023, tunaenda mwaka mwingine 2000 na ngapi? 2024. Mimi naomba fanyeje? Unisamee. Nimekukosea. Tuanze mapya, tuache makando kando yetu. Nilipokukosea. Kuanza upya sio nini? Sio ujinga. Yule ambaye aanze upya ndo nini? Ndo mjinga. Hey! Piga mahesabu, piga magoti, mrudie Muumba wako. Rudia ya nyuma uliyoyafanya, omba msamaha. Mungu anakusamehe kiroho safi. Ila wewe ambaye bado ni gaigai. Siku hizi vijana kuna msemo gaigai, si gaigai? Ugaigai. Anaona dunia ni ya kwake, inazunguka kwenye muhimili wake yeye. Ameamka asubuhi, ameenda kuangalia Simba na Yanga, sawa, amerudi, amekula, hata kulala hata bila kumshukuru Mungu. Nashukuru kwa pumzi ulionijalia asubuhi mpaka jioni. Hakuna. Yeye chwa kitandani kushusha neti, anafanyaje? Analala. Mungu anamwangalia tu na kusamehe. Sio kwamba ana uwezo wa hiyo sekunde hiyo chembe chembe ya sekunde kukuondoa tuma. Sio kwamba fanyeje? Ana uwezo wa fanyeje? Anao. Tena mkubwa. Unajiona gaigai. Hayo yote tuiache 2000 na ngapi? 24. Anza upya. Vuka, uende ukamiliki yaliyo mema juu ya kizazi chako, juu ya ndugu zako, juu ya wazazi wako, juu ya ndoa yako na familia yako. Hey. Hata nyumbani kama watoto walikuwa wanakula tu dagaa dagaa dagaa. Mwaka ukabadilika kidogo, baba leo kaja na kilo ya nyama. Unaona? Hadi watoto wanakubadilishia ile staili ya kukupokea. Unaona? Hata na mama ndani lazima abadilishe. Hey, kwa sababu kuna nini? Kuna mabadiliko. Hey. Wadhani 23 umewalisha dagaa na 24 walishe dagaa atakuelewa. Ni basi tu atasema kwa sababu nimeshaapa ya kwamba nitaitumikia katika shida na raha, lakini nafsi bado ina weusi. Kama mtu anasema mimi nakufa na Yanga yangu, mimi nakufa na Simba yangu, imebana. Wewe. Mtu anakula kiapo madhabahuni, nitaishi naye katika shida na raha. Magonjwa na maradhi na nini mpaka kifo kitutenganishe. Mwezi ni mwingi huyo, imeenda hiyo. Sasa hivi huu mwaka ulikuwa na misemo mingi. Ulikuwa na misemo mingi. Denisi, msemo gani hautakao usahau? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni endelevu. Hiyo. Na nyinyi mnataka muisahau? Yaani nasema hii misemo ya mtaani. We, ya Mungu hiyo ni endelevu mpaka milele. Mpaka kizazi na kizazi. Hata na Samia salamu alaykum. Hiyo mpaka Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hiyo ni nini? Ni mwendelezo. Ni kama kwenye Biblia. Hakuna utakiwe kupunguza neno wala fanyaje? Kuongeza. Hii ya kujiletea kwetu hii imeenda. Sui umepigaje hapo? Mnajua bwana msijizime data. Zingatia maokoto.
Bado hujasema na utasema
Na mpaka useme.
na mpaka useme. Kula chuma hicho. Unaona? Ipo bwana mtaji. Utajua hujui. Utajua hujui. Mwache Mungu aitwe Mungu. Mungu ana huruma huyu. Mungu ana huruma. Nakuta vijana, hii maiki inanitesa hii. Basi. Yenye kamba inanitesa. Yaani vijana sasa kama sisi wanaume sisi, si ndio? Wanaume? Wanaume. Wamama mpo?
Tupo.
Sasa hapo unakuwa umesimama, binti anapita anaenda zake. Kama ni washikaji wapo hauta kula chuma hicho. Hawezi kuongea ile kauli ya moja kwa moja ya kuashiria kwamba anaongea kitu. Kama uliyejifunza Kiswahili, misemo ya nini? Ya register, na ile misemo ya mtaani.
Morphine.
Misemo ya baa, misemo ya hospitalini, meza mbili mara ngapi? Misemo ya kitaa, hoya ni aje? Hey, dingili, oh. Unaona? Lakini maana yake ameashiria, ameona kabinti pale kanapita kula chuma. Sasa wewe kama binti uelewi, maana yake wewe ndo chuma. Zinaingia sindano. Umeze mbili mara moja. Umeze mbili mara moja. Kwa 2023 ilikuwa na makando kando mengi, misukosuko. Kwa natakiwa uiache wapi? Huku. Yaani hata sasa hivi ukiwa unaangalia kwenye simu yako, sasa hivi sio saa ngapi? Muda umeenda. Kuna dakika imetoka hapa sasa hivi hapa. Haitarudi. Na irudi kweli? Hairudi. Hey, wewe subiri leo. Ukiamka kesho asubuhi, wewe washa redio tunaposikiliza taarifa habari au kama ni TV. Vifo vipo. Sio kwamba huyo ndiye alikuwa na dhambi. Na wewe unazo na mimi ninazo. Ila ni kwa neema ya nani? Ya Bwana. Na ametaka nivuke, niende nikamiliki ambacho nisingeweza kumiliki. Wewe Mungu umempa rushwa. Au wewe ni mzuri kuzidi wote waliopo? Hakuna. Ni ubabe tu. Kwa dunia ndio nao tudanganyaga. Mtoto wa mtu unamuita chuma hicho. Mtoto mchumba wa mtu, mke wa mtu, chuma hicho. Mungu anakuona tu. Kusamehe. Umepigaje hapo? Na hapo yani msemo unakuwa unamaanisha kitu kingine. Mungu jamani, hebu zidi kutuhurumia sisi. Haya, baki 2000 na ngapi? 23. Twende tukiwa weupe. Endelea hapo. Mstari wa 3. Nisome. Haya. Hayo ndiyo majina ya wana wa Haruni au makuhani waliotiwa mafuta ambao aliwaweka wakfu ili wafanye kazi. Sio majina ya kula chuma hicho. Sio umepigaje hapo? Hoya dingli. Maniaje? Sio hayo majina. Unaelewa? Majina aliyoyataka yenyewe unasikia aliyoyataja hapa? Umeyasikia? Ndo hayo. Angel ukuja kwa bahati mbaya. Nani? Mama nani ukuja kwa bahati mbaya. Ezu hujaja kwa bahati mbaya. Unaona? Hilo jina lako limeshajulikana kwenye ukoo, kwenye familia. Iwe mtu wako, iwe mchumba wako, Michael, Dennis, kama amejulikana imefanyaje? Imeshajulikana. Ndio hiyo.
Anabadilishwa jina, anaitwa we nyoka, sijui nini. Hey. Na unapokea. Na mtu anaitwa nyoka. Na nyoka alishalani. Haya. Mstari wa 4. Kisha Nadabu na Abihu walikufa mbele ya Bwana waliposogeza moto wa kigeni mbele za Bwana katika bara ya Sinai, nao walikuwa hawana wana. Na Eleazari na Ithamari wakafanya kazi ya kuhani mbele ya uso wa Haruni baba yao. Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, ilete karibu kabila ya Lawi ikaweke mbele ya Haruni kuhani ili wapate kumtumikia Bwana. Unaelewa hapo? Sio kwamba umepigaje hapo, hakuna kitu kama hicho. Walete, nimeshawabariki, nimeshawavusha. Kamtumikie nani? Bwana. 2000 na ngapi? Na 24. Mara nyingi waga mwezi wa Januari waga ni wa uangalizi. Nini? Uangalizi. Mtu anaweza akasogea hiyo tarehe 1, tarehe 2, 3, 5, yani kama vile amebadilika kweli. Amefanyaje? Amebadilika kweli. Tarehe 5, 6, 7 amebadilika kweli. 8, 10, naona inaonekana kama vile kuna mabadiliko fulani. Lakini ukishasogea katikati, tarehe 3, 5, 6, yani anarudisha kule analeta huko. Ya maana yake 23 anafanyaje? Anarudisha tena kwenye 20 ngapi? 24. Mwanzoni hapa ameanza na unyenyekevu kweli. Unaona? Kama vile kasameka acha. Sasa ndo anaanza upya. Kama ni kuchamba watu wanaanza upya. Kama ni kwenda kwa waganga, chapita hiyo. Yaani anasahau, yani haoni kama yuko kwenye mwaka wa aina yoyote. Sasa watakaovuka sio kwamba wote watafanyaje? Watavuka wote. Huko mbele tutaona. Yaani wengine kimwili wamefanyaje? Wamevuka. Lakini hapa bado mengi yako ya 23. Kama mtu akiwa anatolewa msukule. Nasemaga mtu akiwa wanazika, eti kama mtu ametolewa msukule. Sio ni kweli? Yaani siku ya kuzika eti anakuwa kwenye pembe. Naangalia mnalia. Tulimpenda Bwana kampenda zaidi. Unalia. Aliyetolewa msukule. Si sawa? Ni kweli? Shamaliza huyo ambaye alikuwa na harakati zake anafanyaje? Anachukua. Sio kwamba ilikuwa ni dhamira ya nani? Ya Mungu. Wengine majaribu tunayapokea. Mwingine anasema ili jaribu kama kweli ni la Mungu, Bwana nionekane. Kama sio la kwako, Bwana kaonekane juu ya ili nani? Ili jaribu. Ni kama hilo, mtu alikuwa wangi, mwingine 23 alikuwa anani sio mchawi, ila alikuwa hana. Ila tunaye ikifika 24 anaongeza. Ni kama mtu alikuwa na degree anaongeza diploma hivyo hivyo, si masters si na nini. Sijasoma mimi. Anafanyaje? Anaongeza. Na wewe 23 kwenda 24 uwe na kitu cha kuongeza ambacho ni cha maana, ni faida kwenye kizazi chako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mmechoka? Niishie hapo. Mmechoka? Unachokaje? Unachokaje wakati hamna Jumapili nyingine? Wewe. Watu walivyo ajabu. Leo Yanga si wanacheza saa 2.
Nifanye hamjui basi.
Hatujui kweli. Hatujui kweli.
Si mapinduzi? Tuma, si mapinduzi. Yanga inacheza saa ngapi? Saa 2. Wengi wao na madhehebu yao na sehemu wanayoabudu. Mkesha si saa 3. Si ndio? Lazima kuna mkesha karibisha mwaka mpya. Yaani unapiga mahesabu. Saa 2 Yanga inacheza. Mpira utaenda saa 2, saa 3. Kweli hapo mkesha kwangu itakuwa ngumu. Uchambuzi. Angalie Aziz Ki alipigaje hapa, yani kwa kweli. Leo nisamee, leo siendi. Ila mpira ukishaisha, ukisikia wanaopiga kelele walevi, humo. Ufanyeje? Au ukiona angalia mpira kwa sikia kuna tukio nje, utatoka nje kuliona. Ila kwenda kwenye mkesha hiyo sahau. Si tuko hapa? Si tuko hapa?
Tupo.
Haya, Wasimba ni wangapi? Wasimba. Unyoshe mkono, kwani ni dhambi?
Simba Club.
Haya, Wayanga. Wayanga mpo wangapi? Na wewe ni Yanga? Hauna timu moja nyosha. Wayanga wako pale. Lakini sasa kusema Yanga ndio inacheza, Simba icheze. Na wote wanakusanyika, iwe ni Simba, iwe ni Yanga. Maana yake mtani anaenda kukandwa au anaenda kukanda. Na yeye lazima ahudhurie. Kigoma kimepigwa kinawahusika, lakini wewe lazima uende ukaangalie wanaokicheza ni akina nani. Lakini kilikuwa kifanyeje? Hakikuhusu. Hey! Si ukweli. Na mimi naweza kujikuta ninajichanganya. Lakini sijafikia hapo. Najua mkesha leo upo. Ndio dakika za majeruhi hizi. Nilale. Yaani mpira uishi wa Yanga si Simba, nilale mpaka asubuhi. Saa 6 kamili ifike nimelala na wazimu. Yaani kama wewe umekuja kanisani wewe unajitambua. Unafanyaje? Unajitambua. Ndio umeisha? Muda umeisha. Hii tunaenda. Namalizia. Msichoke. Msichoke wanangu. Haya, hesabu hiyo tunaenda hesabu moja. Hesabu moja. Tumalizie haraka haraka. Siwachoshe, mwende mkajiandae na mkesha. Hesabu moja. Twende mstari wa 12.
Neno la Mungu inasema, na Wadini Aliezeri.
Sasa tusikilize hayo nini? Hayo majina. Sio yale ya nani amepigaje, sio chuma, sio hayo. Wewe jina lako la kitaa sio hayo. Tusomee katibu.
Wadani Aliezeri mwana wa Amishadai, Dani mstari wa 13.
13. Washeri Pagieli ni magumu, mwana wa Okrani, wa Gadi Elisafu mwana wa Deueli, wana wa Naftali Alia mwana wa Enani.
Waasheri Pagieli mwana wa
Nao ndio walioitwa wa mkutano mkuu wa kabila za baba zao. Mpigie Bwana makofi. Wewe ndio ulioitwa kutoka 2023 kwenda 24. Ndio wewe Michael, ndio wewe uliyefanyaje? Ulioitwa. Unaona? Ndio wewe fanyaje? Ulioitwa katika mikutano ya baba zetu. Kwa hiyo 24 ukiona pa, maana yake wewe ndio uliyefanyaje? Ndio uliyeitwa, wewe ndio chaguo. Sio umepigaje, sio waliochaguliwa. Hayo ni ya kutengeneza kama fedha bandia. Mmeona hayo? Sasa hapa twende Kutoka 14. Kutoka 14.
Sasa hii sio ungepata maiki, maana hii ndio inakuwa hitimisho hii. Si mnasema kula chuma hicho? Si ndio? Wanasema kula chuma hicho. Sasa acha upate chuma cha mwisho. Utasoma hiyo kuanzia 15 utaenda mpaka 18. Ili kila mtu asikie. Naomba kama kuna mtu yuko nje aingie ndani. Na mtu ametoka nje. Ima yuko wapi? Ametoka. Na amekula hicho chuma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasoma Kutoka 14 mstari wa 15 hadi 18. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Bwana akawaambia Musa, mbona mnanililia mimi? Nawaambie.
Haya, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Zetimazi waendelee mbele. Waambie fanyeje? Waendelee mbele, usirudi nyuma. Maana yake 23 usirudishe kwenye 24.
Amen.
Chapa mwendo, nenda mbele.
Amen. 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 Amen.
Chapa mwendo, nenda mbele. Mbona unanililia mimi?
Mstari wa 16. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katika bahari katika nchi kavu.
Oh, asante Yesu. Kila mtu anyoshe mkono wake. Ewe mwana wa Zedimazi, nyosha mkono wako katikati ya 2023, itagawanyika na utaingia 24. Hey! Akamwambia chukua fimbo yako na uinyoshe. Twende.
17. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kufuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao, kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake.
Wabaya wako wa 2023 nitawatia ugumu, nitawapiga teke, nitawalima ngwara. 2024 uende ukamiliki na majeshi yako na kizazi chako na wazazi wako.
Amen. Amen.
Piga Bwana makofi.
Amen.
Injili tamtamu ndio hii.
Yes.
Twende mama.
18. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Amen.
Hapo hapo. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Unaona? Naomba kipengele ukirudi, huu mstari wa 18 urudie.
Neno la Mungu linasema, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Amen.
Na Jamaika wote watajua nitakapokuwa nimeshajitwalia nini? Utukufu. Na Dodoma nzima itatambua ya kwamba nitakuwa nimeshajitwalia nini? Utukufu ndani ya 2024. Hey! Ina maana kwamba umefanyaje? Umepewa kumiliki. Umeshamiliki. Umevuka, umefanyaje? Umemiliki. Umepewa fimbo, chapa maji. Yagawanyike kuwa nini? Kuwa nchi kavu. Watu wapite. Na Pastor Maro, kanisa kuwa hapa ni makusudi ya Mungu. Ni makusudi ya Mungu. Mungu kamkabidhi fimbo, kaichapa. Sisi ambao tumetokea Bukoba, umetokea Mwanza, Arusha, Shinyanga, Dodoma, njia iliyopita ndio hii hapa.
Amen.
Alipochapa fimbo, maji yakagawanyika, ikajengwa kanisa hapa Dodoma.
Amen.
Kuna watu neema hiyo hawana. Kuna watu hiyo neema hawana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi somo langu linaishia hapo kwa leo. Mwezi wa 12 2023. Wapendwa katika Bwana, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Naomba hii somo kila mtu aende kwake akalitafakari, likamuingie moyoni. Kipata muda lisome vizuri, lirudie, litakujenga kiroho. Kuna wengine nafasi ya leo hawajaipata. Kuna ambao tunavyoongea dakika hii, mwingine ndio muda wake wa kuliona jua, lakini we bado una nafasi. Wewe unayo nafasi. Naomba tusimame.